Karibu katika Lifestorm ya Fresh TV. Lifestorm ni kipindi ambacho kinakupa taarifa na maelezo mbalimbali kuhusu mikasa ya maisha. Na leo katika Lifestorm tunaye Solomon Mwaipopo. Solomon Mwaipopo ni mzaliwa wa kule Tukuyu mkoani Mbeya, lakini katika harakati za maisha hizi mnamo mwaka 1982 alifika katika iliyokuwa ikiitwa Zaire wakati huo, sasa hivi ni Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo, na kule alikwenda kwa shughuli za utafutaji, lakini mwisho wa siku alikamatwa na kufungwa gerezani kwa miaka 36, yeye akidaiwa kwamba ni makomando waliotumwa na Mwalimu Nyerere kwenda kumpeleleza aliyekuwa rais wa Zaire wakati huo Mobutuseseseko. Mzee Mwaipopo, karibu.
Mimi kwa jina naitwa Solomon Mwaipopo, ni mzaliwa wa Mbeya Tukuyu, sehemu inaitwa Mashukuru. Mimi nilikuwa diver, mzamiaji baharini. Nilikuwa kwenye kampuni moja inaitwa Aquarium Fisheries Company ya mzungu Mwamerika, alikuwa anaitwa Johnson. Baada ya kuwa tunafanya kazi za uchukuaji wa samaki wale aquarium, tulikuwa Ziwa Nyasa mwaka 81, hizo samaki alikuwa anapenda za rangi nyingi zilikuwa kwenye ziwa Tanganyika, ikabidi tuhamishwe Mbamba Bay. Mwaka 81 tukapelekwa Kirando, ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika linapakana na nchi nne: Burundi, Purungu Zambia, Moba ya Kongo. Sasa ziwa Tanganyika si pana sana, ni kama mto, ila ni refu kwa dunia nzima, ni ziwa ambao lina kina kirefu. Ikabidi sisi baada ya kuingia kazini tukachukua speedboat tukaenda mbele ya katikati ya maji, tunavaa oxygen zetu tukazama. Kuzama ule mwendo wa kwenda chini hauwezi kujua unaenda wapi. Kwenda kuibuka, tukaibukia maji ya upande wa Moba Kongo, ilikuwa inaitwa Zaire. Sisi kuibuka tunakutana na jeshi la marini la Kongo la Zaire, ikabidi watuandame watufuate, na hatungerudi chini, kwa sababu tungerudi chini tungehangaika sana, hatungejua tunaibukia wapi. Ikabidi tukubali, kwa sababu tunajua tutawaeleza watatukubalia. Basi wakatuzunguka, wakatoa kwenye speedboat, wakatuweka kwenye ile ya nini ya boti ya kwao, wakaanza kutuhoji tunatoka wapi. Kasema sisi ni watafutaji wa samaki za rangi wale aquarium. Sasa Wakongo hawajui kwamba kuna samaki wa rangi, wanajua samaki wa kula tu. Wakasema sasa ili eneo ni la Zaire, mmekuja kufanya nini huko? Tukasema sisi tumezama, lakini kwa makosa, kwa sababu hii ziwa ni fupi, ni sio pana, tukakuta tumeingia eneo la kwenu, lakini sisi ni Watanzania. Wakasema hii vitu mnavyovaa ni vya makomando wanayopigania kwenye maji, na nyinyi Watanzania mnaanza jeshi mkiwa darasa la kwanza, nyinyi ni makomando. Na kipindi hicho useme ubishane na askari wa Mobutuseseseko atakuua, kwa sababu walikuwa hawana akili kabisa. Ikabidi watubebe watupeleke Moba, watuweke ndani, wakaita viongozi wengine wakubwa wa jeshi. Basi wao wakahakikisha kwamba sisi ni makomando.
Mzee Mwaipopo, umetueleza kwamba ndio mshashikiliwa pale na wale askari wa Rais Mobutuseseseko kwenye jeshi la Zaire wakati ule.
Ndio.
Mkiwaeleza hawajui, wao wanachojua nyinyi ni makomando, na wakakuongezeni sifa wakasema nyinyi wa Tanzania mmejifunza jeshi mkiwa shuleni. Sasa nini kiliendelea baada sasa kutoka pale kwenye Moba pale Marini wale wamekuchukua, mlipelekwa wapi?
Hakuna raia wa Tanzania. Sisi tulipelekwa gerezani. Hakuna cha kusema unaandikiwa maelezo au nini. Sisi tumefungwa kama majasusi, na ulinzi ukawa mkali, kwa sababu walikuwa wanaogopa Tanzania, wanaiogopa sana. Ibidi tulikaa wiki moja, tukahamishwa hapo Moba, tukapelekwa kuna bandari kuu inaitwa Kalemie, kuna gereza, tukawekwa humo. Sasa hamna cha kujieleza, hakuna cha nini, ulinzi ni huo huo, kila mtu analala lock up ya kwake. Sasa tukakaa, hakuna, tukawa
Mzee Mwaipopo, sasa mlikuwa watu wangapi?
tulikuwa saba,
Mlikuwa saba, wote ni Watanzania na wote mkapelekwa mpaka pale Kalemie gerezani.
wote ni Watanzania wote pale Kalemie.
Nini kiliendelea pale Kalemie gerezani?
Pale Kalemie sisi tumetupwa gerezani, kule wanaita transit. Transit ni Kama hapa unasema rumande, si kusema umehukumiwa. Sisi tukangoja hukumu hatupati. Sisi tunaona wa viongozi wanazidi kuja, wakubwa jeshi wanatuangalia. Sasa wao hawazungumze lugha ya Kiswahili, wanasema Lingala, wanazungumza kisha wanaondoka. Sisi hawatuhoji. Ikabidi tumekaa 82 na mpaka 95 tumo mle, hakuna majibu.
Kalemie hapo.
Kalemi kwenye jela ya kawaida. Sasa mwaka 95 kukaanza vita vya Wanyamulenge, wanataja Kabila na anatoka hapa Tanzania.
Mwaka 95 ndio umesema vita vya Banyamulenge vimeanza. Na nyinyi mlionekana ni makomando kutoka Tanzania mliotumwa kwenda kumpindua Mobutu. Na Kabila, na ni Kabila yule baba, sio Kabila mtoto, Desire Kabila, sio Kabila Joseph.
Desire Kabila, Lora yule
Kwa hiyo sasa hali ilikuwaje kwenu? Kabila alikuwa anatokea Dar es Salaam, anafanya mashambulizi yake, upinzani wake na serikali ya Mobutu akitokea Dar es Salaam.
ndio
Maana ndio ilikuwa ngome yake kubwa.
ndio iligeuka vibaya hapo.
Hali kwa upande wenu ilikuwaje?
Sasa wakaamini kwamba sisi kweli tumetumwa, tumeenda kupeleleza mkoa wa Katanga. Ndiyo hapo viongozi wakajadiliana, sisi lugha yao tulikuwa hatujaijua, tukaona tunachukuliwa, kuna treni inatoka Kindu inaenda Lubumbashi, tukapakiwa kwenye hiyo treni watu 7, lakini behewa tulioingia wanajeshi wengine walikaa juu ya behewa kule, wengine ndani. Tukapelekwa treni hiyo inatembea siku 6 kutoka Kalemi Lubumbashi, tukafikishwa Lubumbashi, tukapelekwa kwenye gereza linaitwa Kasapa la kawaida, tukakaa mle siku 3. Siku ya 4 tukahamishwa tena, tukapelekwa kutoka Lubumbashi ni kilomita 120. Kuna gereza liko underground, liko chini ya ardhi, panaitwa Likasi. Hiyo gereza linaitwa Bluo. Na nafikiri kama madereva wa Tanzania wanalijua kwa sababu liko karibu na barabara. Juu ni kambi ya jeshi, chini ni gereza. Tukatupwa humo. Kutupwa mle hakuna cha maelezo. Wanawaambia hawa ni makomando wametoka Tanzania, hawa ndio. Basi tukawekwa humo, hamna cha mwanga wa jua, ni taa tu, na ni refu na ni kubwa. Na kuingia mle tulikuta watu wengine ambao walikuwa wanatoka kwenye vita vya Jonas Savimbi, wale wa Angola wako mle ni wengi, Wachadi, wa Kenya wanne, kulikuwa hakuna Wazaire ambao wamefungiwa mle. Basi tukatulia.
Mzee Mwaipopo, mpo gerezani, gereza lenye ulinzi mkali, mpo liko chini ya ardhi, juu ni kambi ya jeshi, na mle umesema mlikuta watu kutoka Angola, kutoka Chad na Kenya.
Ndio. Ndio. Chadi, Kenya.
Maisha ya gerezani yalikuwaje kwa maana ya upande wa chakula, masuala ya afya, mlikuwa mnaangaliwaje pale?
Unaona, ukishaingia pale hakuna ulinzi wa askari kuingia kule, kwa sababu ile gereza hautaichimba. Inabidi wewe ungoje chakula saa 9, na wakiingiza chakula hicho ndio najua ni saa 9 mchana.
Na mlikuwa mnakula chakula gani gerezani?
Kule na kwao wanaita ugali wa muhogo na kisamvu, sombe.
Tele kwa tele.
Hakuna mabadiliko kwamba utakula nyama. Mkongomani mwenyewe nyama anaikosa, wewe utaipata mfuko. Yaani tukakaa, hakuna mwenye kuuliza kwamba mimi tutatoka siku gani. Hamna. Yaani ukiwa ni watu wanazurura zurura, unasikia hapo ni mchana, lakini ukienda kujua kwamba ni usiku, unasikia gereza lote kimya, ni kukoroma. Ukienda kutembea hapa ni kimya, hapo unajua ni usiku na wewe unaenda kupumzika. Kusema utajua kwamba ni asubuhi, hamna. Mpaka mtu amelala amechoka, unakuta wengine wanaanza kutembeleana. Wewe kujua kwamba ni mchana, kuisha kucha mpaka chakula kije saa 9, unajua hii ni siku fulani, jana ilikuwa siku fulani, kwa sababu nauliza wale wafungwa wanaleta chakula.
Hali inakuwaje pindi mtu anapougua? Maana umetueleza hiyo tumeona ndio kwenye upande wa chakula tu. Je, ikatokea mmoja kati yenu mle au wawili au wote mnaugua, hali inakuwaje?
Yaani ugonjwa na kwa sababu ya chakula kile ni kisamvu, ule ugali kisamvu, si kusema cha watu, cha kwako nyumbani utakitwanga kitalainika. Sasa cha watu 300 utakitwanga kitawezekana?
Wanaweka kwenye meza, wanakatakata, vingine vimekomaa kama majani ya miembe, wanaweka kwenye pipa, wanachamsha saa 9, wanaweka lita 20 za mawese, yale mafuta ya njano ya ngazi, wanawaletea mnakula. Mwanzo sisi walikuwa ukiletewa chakula unashiba hata hujakigusa, kwa sababu ugali nao uko kama kifusi, lakini mwisho tuliona kama keki, tuanza kula tu. Sasa zaidi ugonjwa na hali ya hewa na ile chakula, watu walikuwa wanaugua, wanaishiwa damu. Wagonjwa wengi ilikuwa ni kuishiwa damu, si malaria au kichwa kinauma, kuishiwa damu. Unakuta mtu macho hayana, hata mahala nikaa kule nienda kumpelekea chakula, nguvu hamna. Sasa wale wakaenda kuchukua damu kwamba wanaongezea watu, kumbe wanazitoa kwa wale sokwe. Sokwe mtu, kuna Wanorwe wanafuga karibu na msitu wa kama unaenda Angola kunaitwa Kabinda. Kumbe wanachukua wale damu zile wanatugeuza majaribio, kwa sababu sokwe mtu ni kama binadamu. Sasa wale wazungu wakawa wanatuma hizo damu ni kama zimepakiwa, wanakuja kuwekwa kwenye binadamu. Kilichokuja kutokea mwaka 2008 kukaingia ugonjwa wa Ebola. Sasa kifo, wafungwa wakafa kila siku 10, wengine amuone kwa kuchukua chakula, mnaenda kusikia siku 3 harufu kwenye mpaka mwambia wale wanakuja kuzoa maiti, si kusema wanazoa kwa kuwazika kama binadamu, wanaenda kumwaga kama vile unamwaga kwenye dustbin, hata kama umelala hivi au wangapi, watano, na wanachimba mashimo mengine. Mwaka 2008. Sasa bahati nzuri